Kwenye hospitali hii hapa ya Temeke ziko bilioni 4.9 ambazo rais wetu amezileta hapa kwa ajili ya kuboresha huduma, kuboresha miundombinu, lakini kuweka vifaa tiba na vitu vingine ambavyo vitaboresha huduma kwa mgonjwa. Sasa sisi tunafikiri kwamba pamoja na kazi kubwa ambayo rais wetu amefanya, kwa sababu kwa eneo la afya peke yake ukizunguka nchi nzima zimekwenda zaidi ya bilioni 495. Fedha hizo ni nyingi mno kuwahi kutokea kupelekwa kwenye eneo la afya peke yake kwa wakati mmoja. Na tunapozungumzia bilioni 495 ni nje ya fedha tulizopitisha kwenye bajeti ya afya. Manake tulipitisha fedha kwenye bajeti ya kawaida. Hizi ni nje ya bajeti, na ndio maana fedha hizi zilipitishwa kwa namna ya dharura na bunge. Maana yake ni nini? Fedha hizi zote zinakwenda kuboresha miundombinu. Kunaenda kutokea mapinduzi makubwa sana kwenye eneo la afya kwa maana ya miundombinu, vifaa tiba na mambo mengine yote. Rais wetu pamoja na kuweka fedha hizo nyingi na kupeleka fedha hizo nyingi kwenye eneo la afya, kama sisi ambaye tunamsaidia yeye, tusipofanya kazi kubwa ya kuwahamasisha wenzetu na kukutana na wenzetu kwa ajili ya kujipanga ni namna gani, moja, tunaweza tukazitumia fedha hizo vizuri, lakini ya pili ni kwa namna gani tunaweza kutoa huduma bora kwa mteja, fedha hizo zitakuwa ni kazi bure. Kwa maana hiyo ndio maana mmeona pale ndani nilipoanza nilikutana kwanza na madaktari wenzangu viongozi, kwa maana ya zile timu za usimamizi wa hospitali, zile timu za usimamizi wa afya kwenye hospitali, timu za usimamizi wa afya kwenye wilaya na timu za usimamizi wa afya kwenye eneo la kwenye mkoa. Tukijadiliana kwa pamoja ni kwa namna gani kwa pamoja tunaenda kuboresha huduma kwa mteja. Kama mnavyojua, zimekuwa zikitokea kelele nyingi hasa kwenye hizi hospitali zetu za rufaa tatu za mkoa wa Dar es Salaam, na zote leo namalizia kwenye hospitali hii. Maana yake ni nini? Tunajipanga na wenzangu wamejipanga, nimewakuta walivyojipanga na nimewaelekeza namna nzuri ya kujipanga ili kuhakikisha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa resources ambazo ameingiza kwenye eneo la afya, basi kuanzia sasa tunapoanza mwaka mpya ziende kuonekana matokeo yake kwenye huduma za watu ambao rais alilenga wahudumiwe kwa huduma hiyo.